Amekuja kunipa support.
Support gani?
Wewe umeenda, sikiza, wewe umeenda mpaka kwa kina mamake Obura.
Hujapigwa, hujafanyiwa kitu kibaya.
Pia watazamaji waone Mariam hayuko peke yake.
Mbona hujaambia msupa akifika?
Yeah, support system yake imekuja. Kwa moto mali huwezi kuzima.
Sasa sisi hapa ndio kusema
Tumekuja, tumefika, basi support system ndo hii hapo unayoiona.
Ebana Fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PLN guys. Thank you once again kwa ile support mnazidi kutupea pale YouTube. Najua ladies and gentlemen, singekuwa ni nyinyi pale bana, hatungekuwa tumefika mahali hapo for the reason. Lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Mpenzi mtazamaji, tunaelekea 200,000 subscribers. Jamani, kama huja subscribe na kusi subscribe, alafu mtakuwa fresh tena. Nipo na director wangu wa power anaitwa Shingapi, wanakisha kazi inakuja hapo kwenye screen zenu, inakuja kwa njia iliyo bora tena zaidi. Niko na msupa hapa. Msupa kuna wageni. Inakuwaje?
salama.
Ameamua kuniamsha jamani, akaniambia njoo hapa, nilikuwa nimelala hata kama ni jioni, uchovu kidogo. Mnaona nimechoka lakini inakuwaje?
Pole kwa uchovu. Yeah, but we needed to.
Umeniletea nini hapa airport?
Tumekuja kupokea dadangu, mdogo wangu.
Ah, hiyo sasa ndo surprise.
Yeah.
Ati njoo nikuonyeshe surprise. Unajua mimi nilikuwa nangoja mwanaume mwingine, labda ni wako mwanaume wako, kumbe ni dadako.
Wewe Brighton, hebu usinianze tafadhali.
Eh?
Ushaanza mambo ya mwanamume sijui ni nini. Unajua wewe unajua ndo unachochea sana Obura.
Anatoka wapi? Hakuna kuchochea mami. The thing is, sisi tunajaribu kuangalia njia zote zile.
Sasa ni nini umefikiria? Kwa nini umekaa among all those things, among everything, like unafikiria tu naweza kukuita hapa ukuje tu uone mwanaume mwingine baada ya kushachomeka.
It was just a by the way.
Wewe mwenyewe uliona last time venye kumechomeka.
Hiyo by the way, sikuwa that serious. Uko salama lakini?
Nashukuru Mungu.
Anatoka wapi?
Canada.
Canada. Allah, kwani ulikuwa na dada ambaye alikuwa Canada pia?
Kwa na mdogo wangu tulikuwa tunaishi na yeye. Yeah, so aliposikia hii story ameamua kuja kunipiga support.
Kwani ilikuwa vita? All the way from Canada kuja Kenya.
Kwa sababu sasa unaona nyinyi mulifika hadi kwa mamake Obura. Usha meet familia yangu hata mmoja?
Okay, sasa umemleta. Umeleta mtu ambaye ako na hela kama wewe.
Hela hiyo mambo madogo hayo, mbona mambo ya kawaida hayo.
Jamani. Sasa anafika saa ngapi?
Ha?
Anafika fika saa ngapi? Tumekaa hapa kidogo.
Ndo tunamngojea, tunamsubiri. Time yake ndo hii.
Okay. Akifika pale.
Muda ndio huu huu, muda ndio huu, atafika anytime.
Ukifika hapo unakumbuka nini mami?
Yeah?
Ukifika hapo unakumbuka nini?
Nikifika hapa hey. Wacha tu. Mambo mazito mazito. It was so dry. Hata sahii sija recover. But tutafanyaje? Lazima nikuje nichukue mdogo wangu. Ingekuwa tu mtu tu hivi kawaida, hata msingenipata hii airport.
Akuje kukupea support. Right. Naona kuna mtu amezubaa pale, anaweza kuwa ni yeye kweli?
Hata ni yeye. Nimesikia simu ikiita.
Au amekupigia?
Nafikiri ni yeye.
Ama anataka kuchukua taxi, labda amefikiria huyu msupa hajanikujia.
Hebu ngoja. Nafikiri, hebu acha niangalie vizuri. Nafikiria ni mbona amesimama ni kama amezubaa.
Ni yeye kweli?
Siko sure. Hebu acha tusonge.
Labda mambo magumu hapa. Ama amepatikana na cocaine. Nimeona security guard akiangalia angalia ndo nimeshindwa amesimama simamaje.
Aki Brighton, si uko na maneno. Si uko na maneno.
Ai, maajabu hayo. Yaani umeitisha support from Canada.
Support la hata ni yeye, ni yeye, ni yeye.
Mbona huko ni yeye?
Twende tu, wacha niende nimchukue.
Really?
So guys, nasikia support
The flight was good, but I'm
Eh, mazee nimekumisi
imeitwa kutoka Canada.
so tired.
unakaa poa.
You also look
Julie
You look
so
atatoboa kweli?
good.
good.
Acha tungoje tusikie mambo inakuaje hapa, kisha baadaye tutakuletea mambo
Oh my
Oh my
live vile hapo kwenye
babies.
God, you look so
How my
ground, au sio?
good.
babies?
It's been 2 weeks, but you're stunning, you know?
Oh, you're welcome, Kara.
Oh, I really missed you. I hope you're doing great.
Yeah, me too. I'm fine.
Okay, I'm also doing great, as you can see.
I'm really doing good.
You know?
Uh-huh. Even me, na stress yote sisi.
No, you're gonna be okay, okay?
I'm still rocking. I'm still rocking.
That is why I came back, okay?
Yeah, you're welcome.
Okay, thank you.
You're welcome. I am Mr. Brighton. This is my sister. Come meet my younger sis.
Yoyongo sisto.
Yeah.
Ndio huyu hapa. Say hi to
Hello, how are you?
Hello, vipi?
Brighton.
Niko salama, koje?
I'm good. How about you? Kwa salama. Yeah.
Mafika?
Kafika, nimechoka, but I'm okay.
Eh.
Yeah.
Nikuwekee sauti ama uko salama?
She.
Niko salama.
Uko fiti?
Yeah, niko fiti.
Acha nikuvalishe hii.
Okay.
Ama muvalishi?
Waweza mvalisha Brighton, hakuna shida.
No, you just put it on.
Okay.
Mvalishe tu.
Director anasemaje?
Hey, did you bring for me that bag?
Yeah, definitely. It's inside the luggage.
Okay. Uh-huh.
Yeah.
And those two dresses.
Definitely. Why would I even forget in the first place?
Ah, yeah. So, Mr. This is my younger sis.
Okay.
Yeah.
The support machine sasa imefika Kenya.
Ndo huyo support imefika.
Yeah, definitely. That is why I'm here.
She has to be here for
Eh.
Yeah.
me.
Unaitwa aje msupa?
Naitwa Sophia.
Sofia. Nice to meet you, Sofia.
Yeah, Sophia the First. Sophia the First.
Tajiri.
Kujaribu jamani.
Nasikia uko na hela sana.
Kujaribu.
Najaribu.
Wewe ni nini na mambo ya hela Brighton?
Maneno ya Mungu.
Si sasa umeitisha support.
Aish.
Mbona wapenda hela namna hiyo?
Sasa niki.
You know, maneno ya Mungu.
Sipendi hela.
Siwezi sema mi na hela.
Uko aje?
I'm okay. I'm good. I'm just tired. Jet lag hapa na pale, but I'm gonna be okay.
Eh. Okay.
Yeah.
Mariam. Uko aje?
Na
Niko salama, si unaona saa hii nimefurahi.
Kuna furaha sana. Eh?
From whatever happened last time, it was hard for me. Yani.
you're gonna be okay. You don't worry.
Eh?
That is why I'm here for you, okay? Yeah.
Yeah.
Mbona uliamua kuita mzungu hapo aje atumalize na kizungu?
Huyu ni mzungu, huyu achana na yeye.
Tumeishi Marekani miaka 6 wafikira ni mchezo wewe?
Eh.
Yeah, so
Ah.
Watoto wadogo wanaweza enda huku miaka 2 3 wanakuja Kenya hapa wamesahau lugha yao.
she's a Gen Z. You know how Gen Zs wanakuanga.
Ninawajua nyinyi. Ndio director.
Eh?
Nawajua director, njoo msalimie. Director muoga.
Hi.
Hataki sauti isikike jamani. So Sofia, dadako amenipea ka surprise, like ameniambia anataka nipeleke hapo.
Mhm. Mhm.
So I was like, ah, ameamua kuletea mtu mwingine.
Ukuwa watarajia kwamba ya kuja kupick dadake.
Sikuwa najua hivyo. So I thought analeta ndume.
Nimemwambia tu hapa.
Najua inaweza kuwa ni eh?
Hatujazaliwa namna hiyo. No. Hatuleti ubishi kwa wanaume.
Wewe mwanzo uko na mtu?
Mimi?
Eh.
Ah, mambo ya Mungu.
Eh?
Mambo ya Mungu hayo.
Mambo ya Mungu.
Yeah.
Eh, hauna mtu?
Basically, at the moment, I'm just working on my career, on myself and all that. Akija ni sawa, asipo pia ni sawa.
Pia ni sawa,
Sina pressure.
So guys, kwa yule mtu anataka jamii ya kina Mariam, yupo hapa kabisa, yupo single.
tunashukuru Mungu. Eh. Amekwambia hayuko tayari kwa
Mm.
Yeah, at the moment, siko tayari.
sasa. She's
At the moment, I'm just working on myself, building myself. You know, for you to get this one thing people don't know, for you to get into a relationship, you must work on yourself first. If you really want it to work, a real relationship. Yeah, not unless you want flings and situationships and all that.
Ushaijaribu ikafel?
Yeah.
yeah, at her age. What are you even asking?
Yeah, at my age, it's understandable.
Umejipiga promo mpaka nikasema labda au mwanadada huyu ni bikra kabisa. Kumbe ni mdomo tu.
Ni mdomo tu.
Anyway, ni vizuri sometimes tucheke, sio?
Right.
Yeah.
Yeah.
So Mariam, huyu amekuja kufanya nini? Unajua sielewi.
Amekuja kunipa support.
Support gani?
Wewe umeenda, sikiza, wewe umeenda mpaka kwa kina mamake Obura.
Hujapigwa, hujafanywa kitu kibaya.
Eh?
Tuzungumze tukienda basi.
Umeenda hadi kwa mamake Obura,
Okay, tusaidie basi. Wacha tusaidie, maanake ndo
Utalipa?
umeongea na
mwanaume.
Ah, mimi pia nahitaji Canadian dollar bana kwenye mfuko.
mamake.
Lakini Mariam ni nani? Anajisukumia tu.
Mwanamke bomba nakwambia.
Penda hela huyu.
Yeah, there we go.
Haya.
Mwanamke bomba nakwambia, tusaidie.
Unaweza kusaidia.
Okay.
Yeah.
Hii sasa ida balance hapa.
Okay, let me help you.
Lakini mkumbuke mimi si mtumwa. Mtanilipa, sio?
You are a man, we.
Hakuna alokuita mtumwa, wewe ndo wajiita mwenyewe.
Ndio mimi ni mwanaume lakini kwenye familia yangu si kila familia Mtu yeyote yule.
Mm.
Kumbuka pia uko na bwana, sio?
Mm. Ana mume.
Sasa turudi nyuma.
Aha.
Support gani? Sijaelewa.
Support gani? Wewe ulienda mpaka kwa kina mamake Obura. Mimi ushaona familia yangu hata mmoja.
Niulize, hauna familia hapa Kenya?
Aha. Wako Mombasa.
Okay. What happened hukuleta?
Eh. Sasa huyu najua, you see there's that sister.
Mhm.
Kuna tu yule dada mmoja mwenye munasikizana.
Huyu ndio yule alikuwa ameinitiate mambo fulani pale akasema tukifanya hivi itakuwa best.
Aa, si huyu, siye huyu. Huyu ameishi Canada, huyu ananga hizo vitu. Huyo ni mwingine.
Yeah.
Sasa mtu ambaye amekuwa akiishi Canada miaka 6, kwanza naona she's very young, ni mtoto mdogo kabisa.
Ah.
Mm.
Ako na umri wa miaka ngapi? 9, 9 uongeze 10.
Are you even serious?
Nimesema 9 uongeze 10.
Are you even serious? Are you even serious?
Eh?
Goodness sake, how old do I look?
Eh?
How old do I look?
Siwezi sema sababu mimi sikujui.
Mm.
Eh? Huyu ni dadako kabisa, yani watoka nitoka.
Kwazaliwa damu ni moja, mama ni mmoja, tumbo ni moja, everything. Baba ni mmoja, everything.
Yani kila kitu.
Kila kitu.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Ni vizuri.
Yeah, so thank you so much kuja kunisaidia kuchukua dada yangu, at least pia watazamaji waone Mariam hayuko peke yake.
Mbona hujaambia msupa akifika Kenya nafaa kuvalia vizuri sababu hapa ndume
Yeah, support system yake imekuja.
Sasa wewe alikuwa avalie aje hivi?
zipo.
Ndo amezoea kuvaa.
Amezoea.
Siku hizi kwani watu wanashughulika
Yaani
Mm.
na mambo ya mavazi kweli?
Unavovaa kweli.
umeleta utamaduni wa inaitwaje?
Marekani.
Eh? Huko kwenu pale sasa unajua sasa hutaki kusema Kenya ni kwenu tena.
Kenya ni kwetu, hata nikikataa nikubali, bado Kenya is still my motherland.
Huku ndio nyumbani.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Sasa Mariam,
Mhm.
Yes.
Mhm.
support gani? Hutaki
Mhm.
Ah, support gani wewe ni nini?
kusema support. Okay.
Emotional support.
Wewe washwana huyu anakuanga na kichwa kingine. Wewe wacha
Mhm.
Unajua ni kwa nini niko surprise?
kufikiria hizo vitu zako.
Mhm.
Ehe.
Sababu number 1 kwamba haujapigwa, haujafukuzwa,
Mhm. Mhm. Mhm.
Ilikuwa ni ungoje nipigwe ndo nilete support.
Lazima upigwe ndio utafute support kweli.
Are you even serious?
haujakosa hela. Eh?
Hela sio shida.
Ilikuwa ngoja nikose hela.
Acha nikwambie kitu kimoja. There is something called emotional support.
Eh.
Hata uwe na hela ngapi, kama you're not emotionally available for your partner, then you're going wrong. Yeah, and we women.
Ah, sasa huyu ulikuwa ngoja nipigwe ndo
So
Ulikuwa unataka umpige vidude kwenye uso awe na mablisters kila mahali.
niite support. Ulikuwa ngoja nikose hela ndo niite support. There's
Obura, mahali popote ulipo jamani, kama unatazama hii video, jua ya kwamba utafinywa sasa, support ishakuja.
only that sister. There's only that sister mwenye you can share everything, you can talk, you can hug.
Jamani, naangalia mi naweza mpiga mtu kweli? Yeah. Mhm.
That's why I had to call my sister around.
Mhm.
Nothing much.
Yeah.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Yeah, hivyo tu.
Yeah.
Yeah.
Njoo hapa tusimame, munipe mawili matatu nisikize mnasemaje, sababu sijawaelewa.
Mhm. Taswira kamili. Mm.
Hujatolewa kivipi kwa mfano?
Okay, unataka nikueleze nini haswa?
Unajua I'm surprised kusikia kwamba umekuja all the way from Canada.
Mhm. Mhm. Mhm.
For what? Kusupport dadako.
Mhm. Mhm.
Uogopi kupigwa? Na vile Julie amekula vizuri.
That is why we
Wewe unajua Julie?
Who's Julie?
Julie is the other woman to Obura.
Goodness. Oh my God. That is why we have the authorities. Manake we are living in a more developed country. Even if Kenya is not one of the first countries in the world, but we are living in a more developed country. Sasa hivi huwezi kumpiga mwanamke.
Dakika moja tu.
No, okay. No, this guy, Aki Baba, I really missed you.
You need to go home and rest. Wacha tumalizane na.
Yeah, I need to rest, man. I'm so tired. Nimechoka. Yeah.
How is Ben?
Ben is doing great.
Did you guys sort out your issues?
Definitely. Like, you have to work. If you really love that guy, you have to work on it. So I've been working on it back to back. And yeah, so far so good. We're on a video call with him when I was on the plane. And yeah, we're okay right now.
Ah, nice.
Yeah.
That's good.
Yeah.
Me, I'm happy for you guys. And I'm so happy you're here.
Oh. Oh, and I hope you get good so soon.
Wacha tuone venye tutaenda.
Yeah. So you're telling me something?
Hata sikumbuki nilikuwa nimefika wapi.
Ulikuwa nielezea Julie au sijui anaitwa nani?
Oh, unajua Julie? Sisi tunamuita Julie.
Wewe ndio ulikuwa wanieleza Julie nani?
Julie, okay, Julie.
The first wife to Mr. Obura.
So you're polygamous.
She's not the wife. Kwa nini unapenda kuninio vitu?
Support imekuja naweza
Acha nikuulize
Aish.
kitu hapa.
kitu.
Huyu anakuanga anapenda kuwasha moto sana.
Wataka kuwasha moto mahali huwezi kuzima.
Sasa sisi hapa ndio kusema
Tumekuja, tumefika, basi support system ndo hii hapo unayoiona. Yeah, and my big question is,
huyo mwanamke mwenye anasema ni bibi hajalipiwa hata shilingi.
Hata shilingi moja.
Na wewe?
And you still call her wife.
Me, I'm married.
You already paid her dowry.
Yes.
Ulipokuja nyumbani kwetu ukatuona. Yeah.
Walilipa.
Mama Obura alisema atambui, hamjui. Inakuwaje mnasema anajulikana? Mwanzo nasikia video call ilikuwa ya mtu mwingine tofauti. Anyway, mambo kama hayo ni mi.
Sasa sikiza Brighton, hizo zitakuwa story for another day. Right now, my sister needs to go and rest.
Director, kuna swali uliza. Yeah.
Amechoka.
Nimechoka, jet lag yanimaliza.
You will call us, we'll have a meeting with you.
Yeah, so that you can tell me more about Julie.
We'll talk hizo vitu zote. Yeah.
Ama yomwita nani?
If you also want to,
Anaitwa Julie.
Julia.
ukitaka pia kumeet our family, you can meet our family, wakwambie mahari ililipwa ama haijalipwa.
We are always open. Yeah. We are always open.
For now, wacha Sofia ende akapumzike.
Sofia, unahitaji kwenda kupumzika.
It's not even good
Yeah.
Sign 704.
kusimamisha mtu.
Mapema
Wacha ende apumzike. Unajua last time tulishinda tukizunguka hii airport kwa sababu ya drama. I don't even want to be here.
ndio hiyo Obura. Obura anakuja.
I don't.
Ameshtuka wote.
Hey, hatutaki Obura hapa.
Sawa, let me leave you guys. Muende mkapumzike.
Okay, bye. Sawa,
Yeah, okay.
Alafu tutatafutana tuzungumze.
asante.
Ama niwafikisha, uko na gari?
Unaweza
Iko wapi? Uko ndani?
twende kwa parking.
Okay.
Nimepark the other hiyo side.
Okay.
Nahitaji dola.
Na wewe na pesa.
Dola sio kitu
We na pesa, kijana kachanganyikiwa na hela.
Director huyu mtu wenyu yupenda hela sana huyu.
nahitaji hela dola.
Wapenda pesa wewe.
Kusukuma mkokoteni si mchezo.
So unasukumia
Mke wako Canada kwema.
Canada ikoje?
Yeah.
Okay. Nasikia kule kwenu unaoa wanaume.
hey.
Yeah, ikiwa wataka.
Brighton, si uko na story.
Basi ni vizuri nijue.
No, yataka kupata insight ya different parts of the world. So yeah.
Anasema hapa nyumbani kwenu Mombasa. Nasikia wanaume wanaolewa pale.
Wapi huko?
Wanaolewa na nani?
Mbona mi sina taarifa hiyo?
Hujaelewa, hujasikia?
Mi sijasikia, nasikia na wewe maneno hayo ni mageni jijini kwangu.
Sistaka alikuwa anataka kuoa Mr. Obura.
Brighton, unajua tutakupiga tu saa hii.
Dadako hapa alikuwa anataka kuoa Mr. Obura.
Tukiamua kukuchangamkia.
So hivyo wamaanisha we kuwa huko wataka kumuoa.
Eh?
Wewe huko wataka kumuoa manake wasema alikuwa yotaka kuoa.
Nasema dadako alikuwa anataka kuoa Mr. Obura.
Ati sasa Obura ni anioe mimi ama mimi ndo nioe
Oh.
Wewe sasa muoe.
Obura?
I make sense.
Ai, hapana.
Awe mke wako, sababu nasikia mmejenga nyumbani kwenu pale, unajua utaendaje kujenga kwa nyumba ya baba mkwe? Wakwe zako jamani.
Hizo ni story for another day kindly.
Story for another day.
Mna support.
Tulikuwa tushaongea.
So leo
Mnaaminia nini hiki?
Ah, wewe wacha kutustress.
Kwanza huyu nakaa kuna kitu naaminia jamani.
nani?
Support system imekuja mtaniletea stress mimi.
Stress zote tutatupilia kando.
Tusupilia mbali. Story hiyo tutamaliza baadaye, si ndio?
Yeah.
Okay, anyway guys, malizia basi pia wewe.
Haya, thank you so much.
Director, tusimame hapa malizie.
Niwaambie watu nini? Haya guys, my support system is here. This is my younger sister called Sophia. She just came in. And stay tuned for more and more information about everything.
Yeah.
Mujue kama tuliregeleana na Obura, 'cause the last scene muliona things didn't go well.
Yeah.
Bye. Stay tuned. One love.
Bye.
Nini zangu basi. Hivi kuna kitu kile ambacho mnakiaminia? Sijui ni kipi hichi, lakini sisemi kitu, sio?
Kitu gani? Wewe unataka kuleta gumzo.
Sina gumzo.
Unataka kuleta maisha.
Hakuna gumzo.
Unataka kuleta ubishi mahali hamna.
Haya, endeni basi. So guys, this is how do you call her? This is Mariam and the beautiful sister vile ambavyo amesema. Nasikia support system imetoka all the way from Canada kuja Kenya. Mr. Obura, Julie, mambo yamechemka, sijui amekuja kufanya nini. Anyway, sisi tuko hapa sababu ya kuwaletea moja kwa moja lile jambo ambalo linaenda kufanyika, kisha baadaye muweze kujua pia nyinyi. Until next time, the next video, and show my subscriber tufike 200,000 subscribers, alafu nitakuwa ni fresh tena zaidi.